Na mtazamaji, katika hatua za kudhibiti ukame humu nchini, ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua amesema kwamba serikali imejiandaa vilivyo ili kuhakikisha kwamba Wakenya watakaokumbwa na njaa watapata ufadhili na pia vyakula vya msaada kutoka kwa serikali, akisema kwamba tayari serikali imetenga shilingi bilioni 2 ambazo zitatumika kunusuru kaunti ambazo zitaendelea kuathirika na baa la njaa na ukame unaoendelea katika taifa la Kenya.
From the presentation by the Meteorological Department, the situation is not getting any better. So we must be prepared to deal with emergency issues and long-term solutions that are sustainable. The president has already pronounced himself that the way to go is to run away from rain-fed agriculture to irrigation and to focus more on water harvesting, which is being done through PPP. But even as we do the long term, we have a responsibility to save lives and livestock. The government has availed to Kenya shillings 2 billion, which is available. Again, I think CS, now that you are settled, you need to review counties that were not in ASAL that needs to be brought on board. There are counties that have suffered over the years because they are not in ASAL. If you look at areas like Tharaka, areas like Mbeere, areas like Kieni, Ndeiya, huko Nyatike, there are areas that are really, really ASAL.